This is sad news where Laria village in Rumuruti sub-county has been thrown into mourning following the brutal murder of a mother and her son. The deceased have been identified as Lucy Mbogo, who was 65, and her son John Mbogo, who was 40. Their bodies were discovered lying in pools of blood. According to preliminary reports, Lucy Mbogo was allegedly called out of her house at around 4 a.m. by a farmhand and directed to her son's house located about 500 meters away. Investigators suspect that she was taken to her son's bedroom where she was allegedly sexually assaulted before being killed.
Tumehuzunika zaidi na ninatuma rambirambi zangu kwa watu wa kijiji hiki baada ya mama wa miaka 65 na kijana wake kupata wameuawa kwa nyumba. Ni jambo limetuhuzunisha, lakini naomba serikali, kwa maana ina uwezo wa kufuatilia, waweze kutujulisha, tujue, tuweze kujua kiini cha mauaji haya. Mama amechinjwa kama mbuzi, kijana wake wa miaka 40 na kitu hivi naye amechinjwa kama mbuzi. Sio ati mtu alikuwa anaduga ati vile tunaweza kuwa ati ni kama vita, ni kukata shingo vile unaona vile mbuzi huchinjwa.
Hatujui nini ilisababisha afanyiwe hivyo, ni makosa gani amefanya. Kijana yake tumemkuta ameuliwa table room na mama kwa kitanda ya kijana yake. So tunataka kuuliza serikali ifanye kila juhudi. Wanasemaga serikali iko na mkono mrefu.
Nimelaani hii kitendo kabisa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamefanya jambo hili wajue kwamba siku moja watakutana na Mungu na kesi yao haitakuwa nzuri mbele ya Mungu.
Kama kuna mtu ambaye ako na ujumbe ambao kulingana na kuonyesha kile kimetokea siku ya leo, tafadhali wasiliana na ofisi ya chief, ofisi ya vijini ama pia ofisi ya DCI ama ofisi ya polisi ili tujue ya kwamba haki imetendeka.
Now,